Kunipanda kichwani yani.
Sikizana nikupangilia misondo sawa? Unajua wauni ile watulaze damu.
Yetu ile lazima.
Yaani dakika sifuri afu yule kibabu yule kashazingua mtaani hapa afu si ndio ni ile.
Unajua nini mwanangu hapa bigi?
Eh mwana.
Huyu mzee kazingua sana yani. Unaona? Kwa hiyo inabidi hapa cha kufanya tusirefushe sana maneno, unaona? Tujichenge tumfuate hiyo.
Au sio?
Hawezi kuchukua vitu vyangu. Wa mwanangu wewe.
Eh, silaze damu mwanetu sasa.
Namfuata. Si unajua tu.
Baridi huko huko kama rula imenyoka hiyo mwanetu.
Mganga.
Ah, karibu.
Asante.
Eh?
Nilikuja kule kwako sijakukuta.
Umekuja nyumbani hujanikuta?
Ndio.
Ah, nilikuwa nimekuja huku kuchuma chuma vidawa, kuna vidawa fulani vimepungua. Sasa kijana, ujio wako nimeshaufahamu. Usiwe na wasiwasi.
Kwangu mimi hapa nitafurahi sana.
Aya, kaa chini. Yaani mimi tiba yangu waga ni popote unaponikuta, haijalishi ni wapi.
Ndio.
Haya, fanya hivi.
Nisaidie, nimeteseka sana.
Najua, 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 najua. Wanjegere, wanjegere, wanjegere. Kanza wanama, chino wanama, haya makende. Kijana, shida zako zimeisha kuanzia leo. Masharti. Umenisikia?
Ndio nimesikia.
Masharti. Sema mganga kanza wanama
Mganga kanza nama
wa haya makende.
kwa haya makende.
Kijana umepona. Babu yako atapona kijana. Babu yako atapona kijana. Haya, masharti, kaniletee kuku ambaye hajawahi kuatamia. Kaniletee jasho la samaki. Kaniletee jua ambalo alikufia mwana marondi akakanyaga mguu wake ukabaki. Kijana, nenda, usiangalie nyuma.
Nitaweza masharti yote.
Usiangalie nyuma. Mambo kanga. Oa, vijana, vijana. Salimieni watu. Naona mwendako mnaendea kifo chenu.
Wa mzee, tuko nje ya muda hapa jichenge.
Wa mzee, ukiona mtu hana muda na wewe jichenge.
Oa vijana, mmedharau huyo babu mnayemfuata. Anatisha kuliko hicho kifo chenu mnachokiendea.
Ndio wachawi wenyewe hao.
Oa, mwanangu, mtanikumbuka nyinyi.
Wa mwanangu tujichenge bwana.
Hivi mmepuzia?
Achana sisi.
Hawa vijana hawa. Mbona nawahurumia hawa? Mbona kifo kama kinawaita vile? Ila anyway, mtu asiposikia basi I'm going.
Oya.
Sasa huu ni wenyewe wanacheka.
Mwenyewe sifuri hapa mwanangu.
Ah, mzee mwenyewe ni mchumba hivi.
Oya bora mzee nimekuona.
Wewe kijana, si nikufuta kumbukumbu. Sasa najiuliza hizo kumbukumbu umezitolea wapi?
Wa mzee, kitu cha Arusha hiki baba.
Wa babu, hatuna muda wa kupoteza. Rudisha hizo nywele.
Wewe kijana, usipange kucheza na mimi. Naona kama Israeli na Irani zinakuita. Mjukuu wangu, hawa watu sio wazuri. Tuwatakuwa tukawachukuliwa kwa nanengo, tuje tuwaue. Kwa sababu naona kama mazoea nataka kuzidi hivi. Siku mbili siku tatu nataka nijifanye mpole, ila vijana wanataka kunichokonoa. Mizimu. Mizimu ya Nkuku Brand. Mizimu ya Nkuku Brand ya visasi.
O babu, wa mwanangu huyu babu Nyau yuko wapi sasa? Eh? Yuko wapi?
Vijana, nilikuambia kwamba mimi natisha zaidi ya hicho kifo, lakini hamkunisikia. Ngoja niwape introduction of biology. Huruma sio malezi. Mr. Big, nataka nikutolee mfano ambao hutakuja kuhadisia watu kwamba Kibabu Nkuku sicheki. Kibabu Nkuku 2026 sio mwaka juzi wa 2007. Kula chuma hicho.
Blaza, nilifuatilia dawa za mzee, nimezipata.
Mungu atamsaidia tu, atapona tu mzee wetu.
Sawa. Sasa mimi blaza, ngoja nijichenge niende nikarekebishe msosi.
Sawa.
Mtazamaji live kabisa hapa nipo kwa Elizabeth.
Elizabeth wanauza bidhaa za Jambo Food Product kama mnavyoona hapa. Kuna bidhaa nyingi tunauza tofauti tofauti, lakini bei zetu ni elekezi. Tunafanya delivery, yani wewe wapi Kabare, wapi sehemu yoyote, soko la Ijumaa kule wapi Bulyanhulu pale kati, tunaleta. Usafirishaji ni juu yetu. Unanunua mali yako inakufikia popote ulipo. Bei zetu ni rahisi ya. Tunapatikana mkabala na Malumba. Ukifika pale Malumba tunapatikana hapo Chemba, tuko karibu na duka la wanauza spare za pikipiki, alafu kwa pembeni yake wale waliopo jirani na nani hao wanaofahamu Jariga Company Limited, tuko nao jirani. Hapa ni kwa Elizabeth. Njoo jipatie bidhaa bora kabisa za Jambo Food Product, a Trust Brand.
Sikia mwanangu Bigi. Huu babu jau
Mwanangu mimi mwenyewe sina hamu.
wa mwanangu michongo unafanya wewe mwenyewe.
Sikia babu, acha kuwa na roho ya kike. Nimekuja na mbinu mpya.
Yaje hiyo?
Sikia sasa nikufanye. Kuna mchuma huu hapa mjegeja mwanangu.
Eh?
Sawa.
Mwanangu huu babu hatari zaidi ya huu mjegeje. Takufa vibaya wewe.
Wewe mwanangu wewe jichenge babu. Jamaa yani kaa demu yani. Sio ana maisha gani yani? Muoga jamaa huyu. Sema fresh huyu babu huyu. Yaani mtafutie mchongo hapa. Wauni kibao. Alafu tuone tunafanyaje huyu fala huyu. Ajichenga baridi ngoja mimi sasa zangu.
Ili unielewe, kwako nimezama, hata nione fara. Hani wewe, switi wewe, nikuite jina gani ili unielewe? Kwako nimezama, hata nione fara.
Oa vipi wewe? Mbona uko spidi sana kama mshale?
Oya mwanangu, yani alio nisibu, acha tu.
Yamekusibu nini?
Mimi kwa naomba kama hivi, twende same chops tukaongee, maana ni jambo la siku.
Hebu njoo hapa hivi.
Oya mwanangu, kuna kibabu kazingua.
Kibabu yupi huyo?
Ani kibabu fulani kinaitwa kibabu nkuku.
Ah, yule babu yule. Nishasikia tetesi zake.
Oya, nataka nikutane na huyo mzee nimpike supu.
Ha, usiombe kukutana na huyo mzee, ni tishio.
Oya babu, mbona mnaishi kwa kuogopa watu?
Ah, huyo mzee omba usikutane naye, ni tishio.
Weka hivyo hivyo, kwa mimi kakuoneshe kule.
Haya, bahati njema.
Sawa.
तेरी मेरी मेरी तेरी।
Ndo Master Chris.
Ya ndo mimi.
Kwani siku hizi hatukuoni kanisani? Mako leo hatukuwa nakuona kanisani.
Na mishe zangu mimi na babu yangu.
Kisha gani naenda kutuunga na rafiki yangu.
Misha kichawi.
Mimi kusema kweli hizo mishe mimi sizielewi, labda rafiki yangu. Mimi ndugu yangu siwezi kuwa na mishe za kichawi kama hizo. Ila mimi cha kumshauri, kesho tuna ibada kanisani, naweza nikakupitia tukaenda kanisani. Maana naona mambo unayoyafanya hayampendezi Mungu.
Yaani nyie kila siku mnaongelea Mungu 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 na mnayemuongelea hajawahi kuwasaidia chochote. Na nyie hapo kati yenu hamna anayenizidi kipato, hebu achaneni na mimi.
Hey, hey, hello. Ya, unafeli baby. Wewe uliniambia chozi la mtoto wa maskini toka enzi zile hadi leo bado hujaipata. Ah, mbona unafeli? Umesikia? Kuna rafiki yangu fulani anaitwa MJ Brand. MJ Brand anatoa maigizo yote ya watu wa Kakola Kabale. Utapata chozi la mtoto wa maskini, utapata chozi la nani muuza maji, utapata wacheke kizazi kipicha. Yaani picha zote any time of okay. Kifika pale usihangaike sana, maana kuna watu wanakopi na kupesti. Unaweza ukamkuta level ma DVD, unaweza mkakuta yote. Ila wewe fika pale usiseme kwamba namtafuta Makanza Boy ambaye anamiliki MJ Brand. Ukifika pale utapata picha zote za watu wa Kabale. Najua unazipenda baby. Zina mafundisho, zina kila kitu ukizipata. Pia baby, huyo MJ Brand anashughulika na utengenezaji wa filamu za aina zote. Kama wewe ni mwigizaji kama mimi, una kipaji kama mimi, lakini umeshashindwa pa kupelekea maombi yako, unaweza ukamkuta huyo MJ Brand atakutengenezea filamu yenye quality, na ukipiga pale TikTok watakufollow, wataku TikTok na kukulove.
Umesikia? Pia anatumika kuuza memory, flash, computer used, phone used na kurekebisha window, na pia anapiga clip za vichekesho. Kwa hiyo ukitaka upate mchekeshaji bora wa kukuchekesha mpaka mbavu ziishe, Makanza Boy yule. Umesikia? So baby, utanikuta pale home. Ukinikuta home baby, tutaenda. Nitakupeleka kwa sababu mimi mshikaji wangu yule. Hey, yes, of course.